Tunafahamu hivi sasa tayari kwenye upande wa ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeshatoka. Sasa hivi hata pia kwenye upande wa michezo ya kimataifa kila mmoja anafahamu kwamba ni nani ambaye anakwenda kukutana naye. Sasa tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga wamefanya usajili mkubwa ndani ya msimu huu, lakini kwenye upande wa pre-season nzima ambapo walikuwa na mwalimu Romain Folz. Sasa tayari ni kama hivi mwalimu tayari ameweza kupata wale wachezaji 11 ambao tutakuwa tukiona mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza kulingana na taarifa na vile namna ambavyo anavitazama viwango vya wachezaji kulingana na kile ambacho anakitazama kwa upande wake. Sasa tayari ninacho hapa kikosi kipya kwa upande wa Yanga msimu wa 2025 2026, yani wale wachezaji ambao watakuwa wakianza, yani wachezaji 11 ambao ndio watakaokuwa kwenye first 11 ya kikosi hicho. Na mimi kabla sijakutajia hapa kikosi cha wachezaji 11 ambao wanatajwa kwamba wataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito. Karibu tuweze kuangalia kikosi kipya kwa upande wa Yanga kuelekea msimu ujao ambao unafuata wa 2025 2026 ambao hivi karibuni utakwenda kuanza. Kwa upande wa golikipa ambaye alikuwepo msimu uliopita, ambaye tunafahamu aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, aliweza kuonyesha kitu kikubwa kwa upande wake, ni golikipa Djigui Diarra. Huyu ndiye golikipa ambaye anatazamwa zaidi kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, kwa sababu msimu uliopita ndiye ambaye alikuwa namba 1 na msimu huu pia hakuna ongezeko la golikipa mwingine, hivyo moja kwa moja ataingia kwenye nambari hiyo. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kulia yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda kutokana pia na beki ya Kouassi kuwa na majeraha, hivyo kwa upande wa Yanga kuelekea msimu ambao unaofuata watakwenda na Israel Patrick Mwenda kama ndiye beki tegemezi kwenye upande wa kulia. Lakini kwenye nafasi ambayo mpaka sasa hivi kwa upande wa kocha Romain Folz anashika kichwa ni kwenye upande wa beki wa kushoto, kwa sababu waliopo wote ni mabeki ambao wapo na utimamu kweli kweli. Hapa ninamzungumzia Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anatazamwa zaidi kwamba anakwenda kumpa changamoto kubwa beki Chadrack Boka. Mpaka sasa hivi kwa upande wa mwalimu kuna uwezekano mkubwa kuelekea msimu ujao wachezaji hao wakawa wanapewa nafasi kwenye michezo tofauti tofauti, mmoja akawa anaanza mchezo fulani, mwingine akawa anatokea bench, hivyo hivyo kutokana na viwango vya wachezaji hao. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Dickson Job ambaye tunafahamu msimu uliopita kile ambacho aliweza kukionyesha, ni moja ya beki ambaye anatazama kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye kama kawaida atakuwa akianza mara zote ndani ya kikosi cha kwanza kulingana na kile. Hii ni combination ambayo tunasema kwamba imekubali, yani Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini pia kwenye upande wa viungo, kwa upande wa mfumo wa mwalimu ni mfumo wa 4 2 3 1. Sasa kwenye upande wa viungo wa chini wawili, Moussa Balla Conte, huyu ni kiungo ambaye anatazama moja kwa moja kuingia kwenye kikosi kulingana na kile ambacho amekionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi, lakini pia kulingana na kipaji ambacho alichonacho msimu uliopita ndani ya klabu ya CS Sfaxien aliweza kuonyesha kitu kikubwa, hivyo moja kwa moja atakuwa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo hilo ni ngumu sana kumuondoa Mudathir Yahya. Mudathir Yahya baada ya kuweza kuonyesha kiwango bora kwenye msimu uliopita, hivyo anaonekana kabisa kwamba si mchezaji ambaye anaweza kuporwa nafasi hiyo moja kwa moja kulingana na kile ambacho amekuwa akikionyesha kwenye upande wa timu ya taifa. Tayari ametazama, hata tayari sasa hivi ameingia ndani ya kikosi kufanya mazoezi tayari. Kwa upande wa mwalimu Romain anamtazama zaidi kwamba ni mchezaji ambaye atamchagua moja kwa moja kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Pacome Zouzoua moja kwa moja atasimama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa hivi sasa tayari ameshachukua jezi yake nambari 10, hivyo kwa upande wa mwalimu itakuwa ni ngumu kuweza kumweka bench kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia kwenye upande wa winga pembeni kulia ni Max Nzengeli. Huenda pia wengi wakawa wanamtazama kama ni mchezaji ambaye ni kawaida, lakini kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya timu, nguvu yake kubwa ya ukabaji, nguvu yake kupeleka mashambulizi, inakuwa ni ngumu kwa upande wa mwalimu mwingine kuweza kumtoa ndani ya kikosi. Wakati huo pia Celestin Ecua naye pia anatazama kuingia kwenye eneo la kushoto, lakini pia kwenye eneo hilo atapambana na Clement Mzize. Hawa ni wachezaji wawili ambao wanatazamwa kwamba mmojawapo anaweza kuna mechi akawa anaanza, kuna mechi akawa haanzi kulingana na vipaji, lakini pia kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kwenye michezo tofauti tofauti. Hivyo Celestin Ecua pamoja na Clement Mzize watakuwa wakitazamana zaidi kwamba kuna mmoja anaweza akawa anaanzia bench kama kawaida, kama kwa upande wa Mohamed Hussein pamoja na Shadrack Sakaboka. Lakini pia kwenye upande wa ushambuliaji Prince Mpumelelo Dube anaonekana kabisa kulingana na kile ambacho amekionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa upande wa mwalimu Romain Folz anamtazama kwamba ndiye atakuwa chaguo lake mara kwa mara kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa kwenye kiwanja cha mazoezi hata kwenye michezo ya kirafiki ya hivi karibuni. Maana kwamba hicho ndicho kikosi ambacho kwa upande wa klabu ya Yanga tutakuwa tukitazama wachezaji hawa wakiwa ndani ya kikosi cha.